Bana, mambo ni mazito kweli kweli kwa upande wa Haji Manara, kwa sababu inaonekana Zaylissa amedhamiria hili jambo kwa sababu ni kukuambia kwamba amedhamiria hili jambo, ameahidi kwamba atafanya interview kwa Mange Kimambi, lakini leo hii Mange Kimambi ameweza kuposti video akiwa kama ana shauku, yani amekuwa surprised na hili jambo. Kwa hiyo anamwambia kwamba Zaylissa, usitoe content kwa watu wengine, mimi nipo hapa na nitakulipa na utatoa content ambayo we mwenyewe ulikusudia kuifanya. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo Zaylissa alikerwa na matukio ya Haji Manara, lakini kuna picha mbalimbali zikionyesha mizigo ambayo Zaylissa ameondoka nayo kwa Haji Manara, kwa sababu ikionyesha kuna friji, sijui ni friji, alafu kuna nguo zimefungwa kwenye shuka na mabundu, wenyewe wanaita mabundu. Kwa hiyo yale mabundu pia yamezua utata kwamba Zaylissa kweli na ustaa ule kweli wa kufunga nguo kwenye mabundu jamani, sio kweli bana. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo kuna utani unaendelea, lakini pia watu wako serious, ni talaka nginja nginja. Kwa hiyo hili jambo sio geni kwa mastaa kama Haji Manara ambaye alishawahi kuwa na mke aitwaye Rushaina. Kuna mwingine anaitwa Ruby, aliweza kuoa wanawake wengi mno. Kuna mwanamke anaitwa Nahida aliweza kuishi naye pia Haji Manara na pia wakashindwana vile vile. Kwa hiyo Haji Manara is not a new story kwake kuweza kumtema Zaylissa. Na Zaylissa mwenyewe pia background yake tumeona kwamba alitoka kwa Mingo, mpiga picha wa Jux kipindi kile, kama mnakumbuka, alitoka kwa Mingo kaenda kwa Dula. Sijui Dula kamuiba vipi kwa Mingo bwana. Mingo bana yule Mingo alikuwa kijeba, lakini Dula alimuiba Zaylissa kwa kutoka kwa Mingo. Kwa hiyo kulikutokea sintofahamu mpaka Mingo akaingia kwenye muziki na Mingo baadaye akaachia ngoma kwamba lazima ataachana na Dulla Makabila, na ikatokea kweli wakaachana. Kuachana kweli ndo akaja kwa ndugu yetu Haji Sunday Manara, na sasa hivi mambo ni nginja nginja, talaka huku na kule. Kwa hiyo kila mtu hapa ana matatizo yake. Kwa hiyo tusubiri haya mambo, hiyo sio ya kuyasemea moja kwa moja. Hawa ni wanandoa ambao walikuwa kwenye ndoa, kwa hiyo wakati wote wanaweza karudiana na sisi tukaumbuka, lakini cha msingi sisi tukupe tuwe info ambazo zinaendelea sasa hivi. Una maoni gani?